Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo, ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025. Hapa tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo hapa kwenye uwanja wa vita na duniani kote. Lakini kabla ya yote uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, na tunaweza kuwasalimu ndugu zetu ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu salamu aleikum, na Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo, huku tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika uwanja wa vita, maeneo mengi sana pale Bukavu na miji mbalimbali ambayo ipo chini ya wazalendo na zingine miji ipo chini ya M23. Karibu sana kwenye habari zetu, tuna habari nyingi sana, karibu. Habari Naam, tunapoendelea na taarifa zetu katika siku ya leo, mambo ni mabaya sana kwenye miji yote ambayo inazunguka mji wa Bukavu. Jana tuliripoti vita ambayo iliendelea kwenye mji wa Bukavu, katikati ya mji wa Bukavu, huku wazalendo walionekana kabisa wakiwa ndani ya mji wa Bukavu, huku wakipambana wakitamba kwenye maeneo yote ya Bukavu, kwenye mitaa baadhi ya Bukavu wameweza kuonekana maeneo mbalimbali kwenye mitaa hiyo. Lakini baada ya hapo raia waliweza kulia sana, wakasema hapana, nyinyi msipigane hapa kwenye mji, msipigane kabisa kwenye mji, kwa sababu watu wengi watakufa na hiyo vita kwenye mji haiko, na kwa sababu M23 hawajaachia maeneo, basi muweze kurudi nyuma. Basi wameweza kutoka maeneo hayo wakarudi nyuma tu kidogo tu. Kwa hiyo miji yote ambayo inazunguka Bukavu inadhibitiwa na wazalendo, inadhibitiwa na wazalendo, huku ni wengi sana kiasi kwamba yani ni wengi mno, yani wamejikusanya wengi, maanake Bukavu imezungukwa yote. Maanake wale ambao waliingia tu ndani kidogo walitoka, wale ambao waliingia ndani ya mji wa Bukavu walitoka. Lakini tumesikia habari za watu wengi sana walikuwa wanalalamika kwamba waliwafukuza mle ndani, waliwapiga wakatoka. Hamna, waliingia na wakatoka wao, kwa sababu walioingia kikosi kidogo sana kwenye uwanja kwenye mji mzima wa Bukavu. Kwa hiyo wakaingia. Naam, tunapoendelea na taarifa zetu, miji yote ambayo inazunguka Bukavu, miji yote, vijiji vyote, pori zote zinadhibitiwa na wazalendo pamoja na FARDC ambao wanadhibiti kabisa maeneo yote. Mji ambao umebaki tu ni huo Bukavu, kwa sababu kumbuka M23 walikuwa wameshaingia kwenye mji wa Kamanyola, walikuwa washaingia kabisa kwenye mji wa Walungu, walikuwa washaingia pale kwenye mji wa Walungu, walikuwa washaingia kwenye mji wa Burare, walikuwa washaingia kwenye mji wa Kayola. Hii miji yote hawa M23 walikuwa washakuwa huko, huku wakitaka kuendelea na mashambulizi au na mapambano ya. Ukiangalia ile barabara ambayo inapatikana kwenye mji wa Kamanyola, ile barabara ya Kamanyola yote ndiyo inayoenda mpaka Uvira, inaenda mpaka Kalemie, alafu inakwenda mpaka Lubumbashi. Hiyo ni barabara ambayo ilikuwa na mashambulizi makali sana ya M23, lakini barabara ambayo iko huku ambayo inapatikana hapa kwa Walungu, Walungu ni barabara namba nafikiri namba pili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo inatoka hapo inaingia Lualaba, Lualaba inakwenda kabisa huko mbele mpaka Mbuji-Mayi huko mikoa ya Kasai huko. Kwa hiyo M23 walikuwa wameshajipanga vizuri sana kwamba wamoja wapande na hiyo barabara ya kukamata Mbuji-Mayi na hiyo ya Lubero. Hiyo barabara yote ya Lubero inakwenda mpaka Mbuji-Mayi, na hii nyingine ya Kamanyola na yenyewe ndio inaenda mpaka Fizi, Baraka huko inaenda Kalemie mpaka huko. Kwa hiyo walikuwa washajipanga kabisa na walikuwa washajigawa vizuri sana kwenye vita zao ambazo walikuwa tayari wameshapanga, na wengine ambao walikuwa upande wa Sake wakijiandaa kwenda Maituri huko. Kwa walikuwa wameshajigawa vizuri sana kusambaa kwenye mji wa Kongo, lakini kwa sasa hali inaonekana ni mbaya sana kwa sababu wameshatoka kwa vile vijiji vyote. Walungu hakuna M23 pale, hakuna kabisa, na kuna vifaa vingi sana ambavyo vimekamatwa pale, ikiwemo droni za kivita pamoja na silaha kubwa kubwa ambazo walikimbia wakaacha vile vifaa kwenye uwanja huo wa vita. Lakini pia hapa kwenye mji mwingine ambao unaitwa Burare. Burare pia ni vijiji ambavyo vinapatikana tu maeneo ya hayo hayo hivyo ambayo haiko mbali sana na Bukavu, ambako pia wameweza kukuta vifaa vingi na silaha nyingi sana za M23 ambayo waliacha kwenye uwanja wa vita. Lakini sio hapo tu, kuna habari zingine ambazo zinazoendelea.
Hapa Kayola pia wameweza kuacha vifaa vingi. Vijiji hivi vyote vimeweza kugombolewa na wazalendo. Wazalendo wameshafanya kazi, wameshagomboa. Kwa hiyo M23 wamebaki tu kwenye mji wa Bukavu, ndipo walipo kwenye mji wa Bukavu. Lakini wazalendo walijaribu kuingia juzi jana tarehe 3 na kuweza kutoka. Kwa hiyo mashambulio yalikuwa tu madogo tu kama muda wa asubuhi na wakatoka kwenye mji huo, lakini mashambulio zaidi nafikiri yanapangwa kwa sababu wanahitaji wagomboe mji mzima, lakini vijiji vyote na wanazunguka kule juu ili waende wakamate uwanja tena wakavumu. Kwa hiyo wale M23 ambao wako pale kwenye mji wa Bukavu, yaani wameshazunguka maeneo yale, lakini na wao walifanya mashambulizi, walishambuliana na vile vikosi vya wazalendo ambao waliingia kwenye mji wa Bukavu na kurushiana masasi. Ya hiyo vita ikawia sana, ni kama vile dakika 30 40, basi na hiyo vita ikawa imeisha na M23 wakabaki maeneo hayo ya Bukavu, lakini Maimai wakawa wamerudi nyuma kwa sababu hawakuja ili washike mji moja kwa moja, ila walikuja kuangalia mazingira kama yalivyo, lakini ni wengi, ni wengi, vijiji vyote wao ndio wanaodhibiti. Lakini kosa iko wapi? Waliambia raia wakae ndani, lakini pia raia waliweza kutoka nje, walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo hakukuwa namna yoyote ile ya kufanya mapambano kwenye uwanja wa vita kabisa vizuri, kwa sababu waliambia raia wakae ndani. Kwa hiyo na wanazidi kusema hata M23 wanasema raia wakae ndani, hata hawa Maimai wanasema pia raia wakae ndani, huku vikosi vyote vikiwa vinajiandaa kwa mapambano. Lengo hasa la wazalendo na Maimai na serikali ni kwamba warudishe kwanza mji wa Bukavu. Ndiyo habari ambayo iko kwenye meza, ni mji wa Bukavu urudi mikononi mwa serikali. Baada ya hapo washike uwanja wa ndege wakavumu, kisha waendelee na mapambano huko mbele huko ya. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoendelea. Vita inawaka moto, vita inawaka moto, hali ni tete kwenye uwanja wa vita, huku vijiji vyote vikidhibitiwa, vyote vikidhibitiwa na wazalendo, ni wengi maeneo yale. Lakini tukiangalia pia habari zingine ambazo zimeweza kuripotiwa kwenye tarafa la Fizi ambako mapambano tena yameweza kuripotiwa makali sana, makali mno, ambayo kwenye vijiji mbalimbali vinavyo, unapotoka Sebele unakwenda Baraka, unapotoka Sebele unakwenda Baraka, kuna vijiji vinaitwa Makatanga, maeneo yale pale kote kulikuwa vita ambayo iliripotiwa ni vita kali sana kati ya vikosi vingine vya wazalendo pamoja na waasi wengine ambao walikuwa ni wale waasi wa makanika ambao wako maeneo yale. Kwa mapambano waliweza kupambana sana maeneo yale, lakini hiyo vita pia imeweza kuisha namna ile. Lakini usiku wa asubuhi hii habari ni kwamba mji wa Bukavu huko shwari, hakuna risasi linalolia wala nini. Vikosi vyote nafikiri vinajipanga, huku wanajeshi wa kutoka Rwanda na Uganda wakiingia, wakizidi kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili waje waongeze nguvu maeneo yale. Sasa habari kuu katika usiku wa leo ni kwamba vijiji vyote unavyovijua vinavyozunguka mji wa Bukavu vipo mikononi mwa wazalendo. Wameshazuia kabisa M23 hawatoki, na M23 na wao wako maeneo yale wanajaribu kushambuliana na kila kikosi kinachoingia maeneo ya mjini pale, wanazidi kushambuliana, wanapigana, yani wao wako kenye kitakuja kije, wanasema ea koya ea. Kwa hiyo mapigano yoyote, wazalendo wanahurumia raia kwamba hatuwezi tukapigana maeneo haya, labda raia waingie ndani. Lakini kitu cha kushangaza ambacho kipo, Corneille Nangaa alitaka kutimua au kujiuzuru kabisa kwenye nyadhifa zake za kwenda kuchukua kiti cha urais. Kiti cha urais kwenda kuchukua kilele mama ni hatari sana. Kwa hiyo lakini mambo ambayo yapo ni kwamba hana sauti sasa hivi kufuatana na taarifa zetu za channel ya Muteba TV pamoja na vibaraka wake wote hawana sauti kabisa, kwani wao walikuwa pale wakafikiri ni mchezo. Kwa hiyo wale ambao wako nao kwa sasa ndio wanakuwa na sauti. Kwa hiyo yeye anawekwa pale sasa hivi hana sauti yoyote, yeye ni kibaraka kufuatana na taarifa ambazo zimetukuta katika asubuhi hii ya leo kwa wale ambao wako Marekani na mchana wa saa 7 saa 6 kwa wale ambao wako Afrika. Tuendelee na taarifa zetu kwenye channel ya Muteba TV. Goma.
Raia mbalimbali na vijana wanazidi kuuawa, huku wengine wakizidi kukimbia na wengine wakifa na njaa maeneo yale, wanakufa na njaa maeneo yale kabisa, kwa sababu hali ni mbaya, hakuna pesa, huku benki zote zikibomolewa na M23, wakibomoa benki, wakipora mali yote ambayo ilikuwa ndani ya benki ikiwemo pesa na kila kitu kimebomolewa na wamechukua mali. Sasa tukapata comment mbalimbali ambazo zinasema sasa wao wamebomoa, wao wamekuja kwamba ni wakombozi. Kwa nini wabomoe benki, wavunje, waharibu mali ambayo yalikutaniwa? Hayo ndio maswali na comment ambazo watu wanazidi kutuuliza sisi ambao hatuna majibu ya kujibu hayo maswali, kwa sababu sisi sio wanasiasa, bali sisi ni watangazaji wa kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Njaa nyingi sana inatawala kwenye mji wa Goma, huku hakuna njia ya kwenda popote, hakuna njia ya kwenda popote, wala kwenda Sake, wala kwenda Lubero, wala kwenda wapi. Hali ni mbaya, pesa hamna maeneo yale, na kila saa wanatuandikia watu ambao wanapatikana Goma wanalia njaa, hali ni mbaya sana, krize inatawala maeneo yale. Kwa hiyo ndugu zetu popote, kama una ndugu yako maeneo yale, saidieni wa ndugu zenu na wa ndugu zetu ambao wako maeneo yale. Kama una mchango wako, tulitangazaga hapa tukasema ona Muteba TV, watu wanaweka namba zetu hapa. Unaweza kuona Muteba TV ukatoa mchango wako na utafikia kabisa watu walengwa ambao wanapatikana pale Goma. Kwa nini tushindwe na jambo kama hilo wakati ni jambo ndogo? Lakini kuna shirika lingine ambalo linakongoa misaada mbalimbali, tutakwenda kuliweka kwenye mahojiano ambayo samani, kwenye mahojiano ambayo tulifanya na kiongozi maeneo mbalimbali pale Marekani. Kwa hiyo kuna shirika ambalo linakongoa la kwenda kusaidia warefugee au watu ambao wanaokimbia vita maeneo mbalimbali. Channel Muteba TV, kama hujasubscribe endelea kusubscribe na kulike na comment ili uwe unapata taarifa zaidi, au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Channel ni Muteba TV. Tuendelea na habari zetu, tunaangalia sasa hali ya Uvira ikoje. Hali ya Uvira ni shwari, ijapokuwa wasiwasi haiwezi kukosa kwa sababu kila watu wako kwenye vita, watu wote wako wima wima, huku askari wengi wakizidi kuongezeka kwenye mji wa Uvira na kupandishwa kwenye shamba la vita. Maaskari wengi sana wameweza kutoka Kalemi kuja kwenye mji huo wa Uvira, huku ulinzi mkali kwa sababu ofisi zote za kiserikali ambazo zilikuwa Bukavu zimeweza kuhamia hapo Uvira. Kwa ulinzi ni mkubwa, mkoa mkoa, makamu na mkoa mkoa mkubwa wote wako maeneo yale. Viongozi mbalimbali wa kiserikali, wabunge wanapatikana kwenye mji wa Uvira. Ndivyo pia na wale wote wa Goma walivyofanya, na wao wanapatikana kwenye mji wa Butembo, na wao walipanda kwenye mji wa Butembo. Sasa ni lengo moja tu la kugomboa miji yote ambayo M23 wameweza kuchukua kiurahisi sana. Je, unaona watagomboa miji hii kwa muda gani? Hilo ni swali la changamoto, lakini kufuatana na gisi wazalendo wanavyosonga mbele watachukua miji yote muda sio mrefu, lakini pia wanachukua mikononi mwa watu wengine ambao wako pia na silaha wanapigana, huku vijana mbalimbali ambao wana mapanga, vikosi vya Maimai, kuna vikosi ambavyo viko na mipanga kwenda kupigana nayo. Kuna watu wameweza kuandika comment ya kwamba hao ni mipanga wataisha kwenye uwanja wa vita. Ni kwamba hao huwa hawafi kabisa kwa risasi lolote. Kwa wao wanaendelea na mapambano hayo, lakini pia kuna vikosi vingine vya wazalendo ambao wana silaha. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV tunazidi kutangazia habari hizi kwa ukaribu pia kwa undani sana. Hiyo ndio habari ambayo inapatikana kwenye uwanja wa vita. Lakini tukiendelea na habari zingine kwenye miji mingine ya Minembwe. Minembwe, hali ya usalama pia inazidi kuzorota huku mapambano yakiibuka kila siku kila siku, lakini Minembwe bado inadhibitiwa na waasi. Minembwe bado inadhibitiwa na waasi ambao waliweza kukamata miji hiyo, au mji huo wa Minembwe unadhibitiwa na wale waasi. Kwa hiyo mapambano sana, watu wengi wameweza kujielekeza kwenye mapambano au kwenye uwanja wa vita mkubwa ili waweze kukamata Goma. Lakini vita hii kwa nini imekuja kuwa ngumu? Vita imekuja kuwa ngumu sana upande wa M23 kwa sababu walijua wakikamata Uvira, Bukavu, samahani, wakikamata Bukavu watazidi kuingia moja kwa moja mpaka Uvira, lakini kibarua kimeota nyasi, wao ndo wanaanza kurudi nyuma. Walikuwa washakuwa mbele kabisa Kamanyola, wapi, walikuwa washashika miji mingi sana hii kusonga mbele, lakini kwa sasa wanaonekana wamerudi nyuma, wote wamekwenda kujikusanya kwenye mji wa Bukavu, wote wamejikusanya kwenye mji wa Bukavu. Sasa hii inaonyesha kwamba nguvu bado zimeisha, labda Wanaendelea kujikusanya. Channel ya Muteba TV, subscribe, like, comment. Tukutane tena panapo majaliwa.